Taarifa ya kudumu mpaka sasa ni baada ya mwenyekiti wa zamani, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe, baada ya siku muhimu kabisa kuweza kumuona na kuonyesha upendo ambao Watanzania wengi walikuwa wanasubiri. Kwa nini kulikuwa na ukimya muda mrefu na kwa nini pia hatukuweza kuona ile support much love ambayo iliweza kuonekana baada ya Tundu Lissu kuwa gerezani? Lakini hatimaye taarifa tulionayo na issue iliyopo mpaka sasa hivi ni kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ameenda kumuona Tundu Lissu akiwa gerezani na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Issue ambayo mpaka sasa hivi tunayoisubiria ni kuona muafaka na nini kitakachoendelea kujiri baada ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu hatujasikia maneno yoyote ya kuonyesha ishara kwamba Freeman Aikael Mbowe na yeye anasapoti swala zima la no reform no election, kwa sababu ni issue ambayo pia watu wengi walitamani kusikia kutoka mdomoni kwa mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba je, anasapoti issue no reform no election ama anapinga issue no reform no election. Kwa hiyo mpaka sasa hatuna majibu ya kueleweka na hatujajua ni nini kitakachoendelea kwa mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe. Je, ni kumsapoti rafiki yake ama ni kumkataa rafiki yake? Lakini mpaka sasa hivi dalili ziko wazi na ishara iko wazi kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe hayuko sambamba na msimamo unaoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ilikuwa ni kusapoti na kuonyesha upendo na kusapoti pia kampeni ya no reform no election, basi ingekuwa ni rahisi. Na ukiachana tu na kampeni hiyo, bali pia hata kampeni ya fomu milioni 15 ambazo zinabidi zisainiwe na Watanzania za kuzuia uchaguzi kabla ya mwezi wa 5 kupelekwa Umoja wa Mataifa, manake pia Freeman Aikael Mbowe angezungumza na angetoa neno, lakini hatujasikia mazungumzo yoyote, hatujasikia neno lolote kutoka kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Kwa hiyo hiyo ni sababu na hilo ni jibu tosha la kusema kwamba mwenyekiti wa zamani ama mwenyekiti mstaafu hayuko sambamba na msimamo ama itikadi inayoendelea mpaka sasa hivi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndio maana kumekuwa na uzito wa kuzungumza, kumekuwa na uzito wa kusapoti kampeni zote zinazoendeshwa sasa hivi na viongozi akiwemo pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche. E bwana, cha msingi tukutane kwenye comment, lakini taarifa tulionayo na taarifa iliyotufikia kwa siku ya leo ndo hiyo ambayo iko kama kawaida. Lakini pia nisikusaulishe tu kwa wale ambao pengine walikuwa wanaamini kwamba ile taarifa ambayo inatembea sana mtaani kuhusiana na Tundu Lissu kuwekewa ama kuwa na mpango wa kuwekewa sumu ni taarifa ya kukanushwa kwamba sumu ambayo inayozungumziwa ni sumu tu ya maneno ama sumu ya kisiasa, lakini kwa upande mwingine ni taarifa ambayo imekanushwa, hakuna kinachoendelea.